Kazi ya uponyaji ya ndugu Branham, Mungu akamponya kanisani. Mungu iko. Na acha niwaambie kwanza, huyo Mungu haiko tu Mungu wa Kolwezi, haiko tu Mungu wa Kigali, ni Mungu wa Rongai vile vile.
Amen.
Wakati nimekuja hapa nimekuta ushuhuda, wamenielezea. Mnakumbuka wakati nilihubiri siku ya mwisho, nikahubiri kuhusu notre travail ne sera pas vain dans le Seigneur.
Kazi yetu haitakuwa bure katika Bwana.
Nikawaelezea habari za huyo mama mke wa mchungaji Mbie wa Mbuji-Mayi ambaye alikuwa anatengenezaka maua, anasafisha maua kwenye mimbari. Alikuwa amegonjwa naye mgongo, alikuwa anasafisha maua kila siku. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake kanisani. Wakati alikuwa ametoka sijui Afrika ya Kusini naye kumatunzo, amerudia katika kiti cha vilema. Mtumishi wa Mungu Poncien akahubiri mahubiri, nasema uko na nini mkononi mwako? Mungu anaambia Musa, nataka kutosha wana wa Israeli Misri, lakini una nini mkononi mwako ili nipate kutenda maajabu? Musa akaambia Mungu, nina fimbo. Haleluya. Sina kitu kikubwa, niko tuna fimbo mkononi. Haleluya. Kupitia hiyo fimbo ambayo Musa alikuwa nao mkononi, Mungu akatenda maajabu. Haleluya. Nikasema kitu ambacho unaweza kuwa nacho mkononi sio kitu kikubwa, hata kitu kidogo ambacho unafanya, hata kumwimbia Mungu, haleluya, hata kusafisha kanisa, haleluya. Wakati nilipana ushuhuda ya huyo dada ambaye mtumishi wa Mungu Poncien iko tu anasema sijui nini unafanya. Saa zingine unapigia Yesu mikono, Mungu anafurahi, nao ni kitu mkononi. Kile ambacho unafanya nao ni kitu mkononi, umuoneshe Mungu atatenda maajabu. Wakati unasema, akataja pia akasema saa zingine ni wewe ndio unasafisha maua hapa kwenye mimbari. Huyo mama ambaye alikuwa katika kiti cha vilema, ilikuwa ni yeye ndo alikuwa anasafisha maua. Wakati alisikia saa zingine ni wewe ndo unasafisha maua hapa mahali ambako alikuwa, akasema haleluya, haleluya, haleluya. Yeye ambaye alikuwa wanamleta katika kiti cha vilema akarudi huko anatembea juu ya nini? Kwa sababu anasafisha tu maua.
Amen.
Wakati nilisema hivyo, sitapana ushuhuda kwa niaba ya yule dada. Siku yeye mmoja, siku yeye peke atapenda, atakutaka kupana kwa ushuhuda, lakini akasema wakati naye alisikia hiyo, akasema Mungu anaponya mtu juu ya kusafisha maua. Naye akakamatia Mungu akasema, Mungu, na mimi angalia kile ambacho nakufanyizia. Dada alikuwa na magonjwa ya fibroma katika tumbo, sijui ni hivyo tu fibroma. Mamiome eh? Okay, sawa sawa. Yeah. Dada alikuwa anagonjwa hivyo. Akakamatia Mungu hapo. Wakati alirudi hospitalini, wadaktari wanafanya ecography, miome yote imepotea.
Sawa.
Yote ikapotea. Hapa katika kanisa yenu hapa. Ule ule Mungu iko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule dada, saa zetu zinaisha. Tutamalizia hapo, tutaendelesha Ijumaa. Yule dada, nabii anamwambia Mungu anasema uombe kile ambacho unataka, Mungu atakupa. Dada anafikiri, niombe nini? Wapendwa, Mkristo ni mtu ambaye anatulia. Katika Kiswahili yetu tunasemaka Mkristo hakuwa na pupa. Sijui kama
Pupa ni sawa
ni pupa? Mkristo hakuwa na pupa. Un chrétien n'est pas agité.
Mkristo hanaga pupa.
Tulia. Wakati unafika mbele ya Mungu, omba cha lazima. Mungu ni mkubwa. Mchungaji wetu huko Goma Bulumba niendo anasema katika asili yao wanasemaka wakati unafika mbele ya mfalme huwezi kuomba kuku. Mfalme unamuomba kuku. Mfalme nipe kuku. No, no, no. Mfalme wanamuomba ng'ombe. Haleluya. Sababu ni mfalme. Mungu naye ni mfalme wa wafalme. Wakati uko mbele yake hapana omba kuku, omba ng'ombe. Nabii anamwambia dada, si dada yako ni mgonjwa, siombe hata uponyaji ya dada yako. Nafikiri huyo dada akasema, dada yangu hata kama ni mgonjwa lakini ameshaokoka. Hata akifariki leo ataenda mbinguni. Akamwambia nabii, tulia, acha Acha nitafute kama nitaomba nini ya lazima. Nabii anamwambia, dada, sina kujua wewe uko maskini, siombe pesa. Dada anasema hapana, tulia ndugu, niko natafuta niombe cha lazima. Mungu akamfunulia ya kuwa kuna watoto wake wawili ambao walikuwa hawajaamini. Dada akasema, ninaomba wokovu ya watoto wangu wawili. Hapo hapo Roho wa Mungu kagusa wale watoto, wakapiga magoti, nabii akawaombea, wakaamini Yesu Kristo, nao wakakuwa Wakristo kwa sababu tu ya kusema amina kuneno. Wapendwa, mnajua wakati tuko mbele ya Mungu tuko na kuwa na imani, kwa sababu sisi watu wa mataifa imani yetu iko juu sana. Nabii Branham ndio anasema ya kuwa hiyo mambo ya kunyosheana mikono ni Wayahudi ndo wanaweka ndani imani yao. Mnisikie vizuri, siseme kama kunyosheana mikono ni dhambi. Hapana. Kama wewe imani yako na kuongoza wa kunyoshea mikono, okay, ni imani yako, Mungu atakuponya. Lakini nabii anasema sisi watu wa mataifa imani yetu iko juu sana ya kunyoshewa mikono. Anapana mfano ya nani ya Yairo. Yairo wakati binti yake alikuwa mgonjwa, Yairo akakuja kwa Yesu. Yairo alikuwa Myahudi, alikuwa mkubwa wa sunagogi. Akamwambia Yesu, binti yangu anagonjwa, kuja umunyoshe mikono apone asikufe. Unaona? Lakini yule akida Mrumi wakati aliona Yesu anataka kuja kwake, akamwambia Bwana, hapana, huna haja ya kuja kwangu. Mimi niko mtu, niko askari, nina watu juu yangu na pia nina watu ambao mimi ninaongoza. Wakati naambia mmoja kuja, anakuja. Naambia mwingine wende, anaenda. Kama mimi mtu naweza kupana amri na watu wanatii amri ambao mimi ninapana, sasa mara ngapi wewe Yesu? Sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Haleluya! Mnaona imani yetu sisi watu wa mataifa iko juu ya kunyoshewa mikono. Haleluya!
Amen.
Tumalize hii andiko kisha tutaendelesha Ijumaa kama Mungu anaruhusu. Tuko katika Agayo. Hapo ndo Mungu anauliza kwa mstari wa 3. Agayo sura yake ya pili mstari wa 3. Quel est parmi vous le survivant
Ni nani yule aliyeponea chupuchupu katikati yenu,
qui a vu cette maison dans sa gloire première?
ambaye ameona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza?
Et comment la voyez-vous maintenant?
Na sasa saa hii unaionaje kama ilivyo sasa?
Telle qu'elle est? Ne paraît-elle pas comme rien à vos yeux?
Je, haionekani kuwa si kitu mbele ya macho yako?
Mstari wa 4. Maintenant, fortifie-toi, Zorobabel.
Sasa ee Zorobabeli, jitie moyo.
Haleluya! Mungu anaanza kuzungumza na watumishi wake. Fortifie-toi, Zorobabel, dit l'Éternel.
Jitie moyo ee Zorobabeli, asema Bwana.
Fortifie-toi, Josué, fils de Josadak, souverain sacrificateur.
Jitie moyo ee Yoshua mwana wa Yehosafati.
Anasema sasa na kanisa lote, fortifie-toi, peuple entier du pays.
Jitieni mioyo enyi watu wote,
Dit l'Éternel.
asema Bwana.
Église de Rongai, fortifie-toi.
Kanisa la Rongai, jitie moyo, asema Bwana.
Dit l'Éternel. Anaongeza anasema, et travaillez.
Fanya kazi, fanyeni kazi.
Bien-aimé, travaillez. Pourquoi?
Kwa sababu gani?
Car je suis avec vous.
Kwa sababu nipo pamoja nanyi.
Haleluya! Muendelee kumtumikia Mungu kawaida. Haleluya! Msijiundie kitu. Ha? Hapana kuunda kitu wewe mwenyewe. Hapana kutafuta kujitengenezea kitu wewe mwenyewe. Hapana. Mungu anasema iko katikati yetu.
Amen.
Hapana kusema oh, katika kanisa yetu watu waseme kwa lugha. Sasa acha nione kama anaanza hapana. Mungu anasemeshaka kwa lugha ya kweli.
Amen.
Wewe tulia, kuwa tayari. Ule Mungu ambaye yeye ndo anapanaka karama. Biblia inasema Tout don excellent vient de Dieu.
Kama yote iliyo bora inatoka kwa Mungu.
Haleluya! Wewe tulia, tumika kawaida, usijitengeneze kitu. Ndugu Frank anasema tukue tu watu wa kawaida, tutumike kikawaida, tumtumikie Mungu, tukusanyike kikawaida, tusitafute kujitengenezea kitu. Oh, kwa sababu mvua ya mwisho natafuta kuja, alisema tuone kazi za uponyaji za ndugu Branham, hasa tuanze tuone kama hapana. Ndugu Frank anasema wakati muda wa Bwana unafika, katika ibada ya kawaida Mungu anafanyaka kisicho cha kawaida. Quand le temps de Dieu arrive,
Muda wa Mungu unapokuwa umefika
dans un culte ordinaire, Dieu fait l'extraordinaire.
katika ibada ya kawaida, Mungu hutenda mambo yasiyo ya kawaida.
Anatuonesha mfano wa Zakaria baba yake na Yohana Mbatizaji. Alikuwa katika ibada ya kawaida, ako anatoa sadaka kwa kawaida, kama vile kuhani iko anatoa sadaka kwa kawaida, lakini sababu muda wa Bwana ulikuwa umefika, Mungu alisema nitamtuma mjumbe wangu mbele yangu. Sasa aliona wakati nafika mwa hiyo ibada ya kawaida, Mungu akamtumia malaika. Haleluya! Mungu anasema travaillez.
Fanyeni kazi,
Tumalizie hapa. Car je suis avec vous, dit l'Éternel des armées.
kwa maana niko pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Je reste fidèle à l'alliance que j'ai faite avec vous
Mimi nabaki mwaminifu kwa lile agano nililolifanya pamoja nanyi
quand vous sortîtes d'Égypte,
mlipotoka Misri,
et mon esprit est au milieu de vous.
na roho yangu iko katikati yenu, wala msiogope,
Ne craignez pas. Ule ule Roho Mtakatifu ambaye alifanya miujiza wakati wa mitume iko katikati yenu. Ule ule Roho Mtakatifu ambaye alifanya miujiza na ndugu Branham iko katikati yenu. Ne craignez pas.
msiogope.
Car ainsi parle l'Éternel des armées.
Kwa hivi asema Bwana wa majeshi,
Encore un peu de temps, et je branlerai les cieux et la terre,
bado muda ungalio kidogo, nami nitatikisa nchi na mbingu,
la mer et le sec, bahari na nchi kavu.
bahari na nchi kavu. Ndio mstari wa 7,
Verset 7. Je branlerai toutes les nations.
nami nitatikisa mataifa yote,
Wapendwa, itakuwa ni mvua kubwa ambayo itatikisa mataifa yote katika dunia mzima. Wakati mambo itaanza tendeka hapa, tutapata habari Kongo nako inafanyika, Rwanda nako inafanyika, Ufaransa nako inafanyika, Marekani, dunia yote. Je branlerai toutes les nations.
nitatikisa mataifa yote.
Verset 9.
Mstari wa 9,
La gloire de cette dernière maison
utukufu wa mwisho wa nyumba
sera plus grande, sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées.
utakuwa mkubwa sana, utakuwa mkubwa sana kuliko ule wa kwanza, sema Bwana wa majeshi.
Haleluya! Mungu atatuthibitisha mbele ya dunia. Ataonesha dunia bibi harusi wake iko wapi. Kile ambacho anatuomba, tujitayarishe, tutii neno la Mungu, tuwe tayari, tubatizwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu hizo nguvu zitashukia wale ambao wamebatizwa na Roho Mtakatifu. Manake kama kuna kitu ambacho tunaweza omba kwa bidii ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo tuombe kwa bidii. Haleluya! Kwa sababu hiyo ni jambo ya kufa na kupona. Ni kama vile ule ndugu mwenye alionaka hajapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, akaenda katika shamba lake, akakamata mti ambao ulikuwa na utete, akashimika hapo, akasema, Bwana, kama hunibatize kwa Roho Mtakatifu utakutanaka mifupa yangu hapa. Wapendwa, tuombe ubatizo wa Roho Mtakatifu, tuwe tayari ili wakati yale mambo yatafika nasi tushiriki kwa yale. Haleluya! Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Wapendwa, inaitwa chakula kwa wakati unaofaa. Ndio yale mahubiri tuko napata siku hizi. Mmeona Roho vile anavyoenda na hii maushuhuda yote kutukumbusha ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Haleluya.
Mvua ya mbingu unyeshe 25, kisha tutaomba Mungu na baadaye nitamwalika mtumishi wa Mungu ndugu yetu Baseme kuomba. 25, nyimbo za wokovu. Mvua ya mbingu unyeshe kama ulivyoahidi juu ya dunia yote, ije kutubarikia. Mvua ya mbingu, mvua ya mbingu utume, utunyeshe neema, tunakuomba e Mungu. Mvua ya mbingu unyeshe, ituamshe na sisi juu ya vilima na bonde. Mvua ya mbingu ifike, mvua ya mbingu, mvua ya mbingu utume, utunyeshe neema, tunakuomba e Mungu. Simame. Mvua ya mbingu unyeshe katika dunia yote, watu wa Mungu wapone, mbegu za Roho ziote, mvua ya mbingu, mvua ya mbingu utume, utunyeshe neema, tunakuomba e Mungu. Mvua ya mbingu unyeshe, tunapokuelekea, utujalie baraka, tunakuomba e Mungu. Mvua ya mbingu, mvua ya mbingu utume, utunyeshe neema, tunakuomba e Mungu. Tuinamishe vichwa tukiwa katika hali ya maombi, kila mmoja kwa neno fupi tu mwambie Mungu kile unahitaji akupe. Yuko hapa sasa hivi. Mwambie Mungu neno moja tu, naye atakujibu. Omba Mungu kile ambacho unahitaji, yuko hapa. Na baadaye tutamwalika mtumishi wa Mungu ndugu yetu Baseme, atakuja kupaza sauti. Tuombe Bwana.
Seigneur, viens le don de Message qui est venu nous préparer pour ce temps. Oui, bien-aimé Père Céleste, par le bruit de ta parole, nous voyons que ta parole est la vérité et le témoignage dans la Bible sont merveilleux. Seigneur, accorde-nous l'obéissance à ta parole, car ton Saint-Esprit ne connaît pas ce qui obéissent. Seigneur, tu es puissant, remplis chacun de nous de ton Esprit Saint, car sans celui-là, nous ne recevons pas l'onction de Dieu. Que je puisse être éternel, Seigneur, tu le sais. Manifeste.
Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, tulianza hapa tukisema ya kwamba wewe ulisema ya kwamba mahali wawili au watatu watakusanyika katika jina lako, na wewe utakuwa mahali pale. Tunaamini ya kwamba kwa sababu hakuna jambo lingine lolote ambalo lilituleta hapa isipokuwa neno lako, isipokuwa jina lako. Baba, tunaamini ya kwamba ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Tunashukuru kwa sababu ya neno nzuri ambalo tumepokea asubuhi ya leo. Mungu, tunahitaji wakati tunafika hapa, yule ambaye anasimama hapa aweze tu kutuonyesha Yesu Kristo. Na hivi Bwana, unapokuwa ukitembea hapa katikati ya taifa lako, wakati tunasema amina, wakati tunafurahi na wao wanafurahi, unafikia unatukuka. Na unapoangalia wana wako Mungu, neno lako linasema kwamba uliangalia taifa lako ukasema, nimeona mateso ya taifa langu, nimesikia kilio cha wana wangu, na sasa nimeshuka kusudi niwakomboe. Mungu, tunaamini ya kwamba asubuhi ya leo ulipokuwa hapa uliona Mungu mtakatifu kuteswa kwetu, uliangalia madhaifu yetu. Mungu, tunaamini ya kwamba unaona, unasikia kile ambacho kuzungumzia asubuhi ya leo. Mungu, umesikia kilio chetu. Baba, gusa, gusa, gusa wale ambao wanakuwa wagonjwa, gusa hata mioyo yetu. Wewe unakuwa na nguvu, unakuwa na mkono ambao si mfupi kwa kugusa hata katika miili yetu na kugusa katika nafsi zetu, kugusa katika akili zetu. Ponya kwa jina la Yesu Kristo. Kusitoke hapa leo ule ambaye anakuwa mdhaifu, kusikuwa mtu ambaye anasema anatoka hapa akinungunika. Mungu, tukuone hapa. Tukuka, tukuka, tukuka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ulifufuka, ulifufuka na ukasema kwamba mamlaka yote imekupewa juu mbinguni na hapa chini ya jua. Asante Bwana. Ulisema kwamba ingawa dunia haitakuona, lakini wana wako, wanafunzi wako watakuona, kwa sababu hautawaacha yatima, na wale ambao hakuacha yatima ni sisi. Na ndio tunakuja hapa tukijua kwamba tunakuhitaji, tukijua kwamba sisi wenyewe hatutoshelee. Mungu, tunadependre na wewe. Hakuna kitu tunaweza kutenda sisi wenyewe. Basi Mungu ututendee makuu na maajabu. Tunahitaji kila siku uwe nasi mahali hapa. Haleluya. Tulisema kwamba yule ambaye anakuwa na imani anakuwa na mkono wa kuweza kugusa mahali ambako huko na kukamata matunda mazuri ya uponyaji, ya imani, ya upendo. Mungu mtakatifu, Acha mikono yetu iweze kuota leo. Mikono yetu wote ikuwe mirefu, ikuweze kugusa yale matunda ya ajabu ambayo unatenda. Kila dada ambaye anakuwa na swali, Mungu umujibu. Kila ndugu ambaye anakuwa na swali, Mungu umujibu. Na katika nyumba zetu ingia ndani, uguse kila mmoja, ponya magonjwa ya mwili na ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu awabariki, tukae. Hakika Mungu awabariki. Na hivi tunaelekea mwisho wa ibada yetu, lakini tutaimba wimbo namba 91 tukielekea tukitoa sadaka zetu. 91 tukitoa sadaka zetu, baadaye tutaelekea kuwakaribisha wageni wetu. 91.